Maji kama hakuna thank you, na maana kuna welcome. Na dirisha la usajili tayari liko wazi kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 31. Kuna miezi hapa ipo kati.
Yes, tumemaliza thank you. Kinachofuata ni welcome, na kuanzia wiki inayoanza kesho Jumatatu insha Allah tunaanza na welcome, lakini kwanza tunaanza na bench la ufundi. Tulivunja technical staff, baadhi ya watu waliondoka. Zakaria Shlo kocha magolikipa, Faridi Kasim kocha mtaalamu wa physio masuala ya viungo, lakini fitness coach vile vile bana Kelvin Ndlomo. Kwa hiyo kuanzia Jumatatu tunaanza kulitengeneza benchi letu la ufundi. Kwa hiyo welcome itaanzia na benchi la ufundi. Tukimaliza benchi la ufundi, imetimia benchi letu la ufundi, tunaanza sasa kushusha mashine moja baada ya nyingine.
Kumbe thank you kwenye benchi la ufundi zimeisha, lakini pia kwa wachezaji zimeisha, kwa sababu zipo ninazozisikia kwamba Mgunda kama mguu ndani mguu nje, mguu ndani mguu nje. Tuweke wazi sema.
Mguu ndani
mguu nje. Kama anataka kurudi nyumbani kule Tanga.
Pep Guardiola. Status iliyopo bado ni kocha wetu na hivi sasa yuko nyumbani kwao Tanga, anakula halwa na kashata, ametulia. Mzee wetu mzee Mgunda amerelax, anasubiri tu wiki ijayo aje aendelee na majukumu.
Na majukumu.
Yep.
Sawa, kuanzia hiyo Jumatatu ndio wale wachezaji wa kutawanya bahari.
Yes. Tunaanza kwanza na benchi la ufundi. Tukimaliza benchi la ufundi, seti imekamilika, ndio tunaanza sasa na wachezaji. Lakini nichukue fursa hii kuwaambia mashabiki wa Simba wamekuwa na pressure sana, yani pressure, yani pressure, najua pressure, yani mbona tuoye. Dirisha la usajili limefunguliwa jana, yani jana tarehe 1 ndio dirisha la usajili. Sasa wanapata wapi pressure? Yani kwa hiyo relax, relax. Viongozi wapo kazini hawalali, wakina Salim Abdallah Try Again, wakina Murtaza Mangungu, kina Imani Kajula CEO wako vitani kweli kweli, wanatafuta mashine za kuja kuitumikia Simba Sports Club. Kwa hiyo mashabiki wasijitie pressure, tuone usajili, mbona waingi watu, inakuwaje, mnatumiza, mnatupa pressure. Wa relax kwanza, lazima tusajili. Tumeacha takriban wachezaji mpaka sasa wanakaribia hata 10, eh? Yes, karibia wachezaji 10. Tafsiri yake ni kwamba lazima tusajili wachezaji kwa idadi hiyo. Kwa hiyo watulie, tuko kwenye vita kubwa, na usajili wetu wa safari hii ni mgumu sana kwa sababu tunatafuta wachezaji wenye quality nzuri. Hatuhitaji kurudia makosa hata kidogo, na lazima tu wa kweli usajili wa msimu uliopita ni moja kati ya sajili ambazo hazijafanya vizuri ndani ya Simba Sports Club. Yaani wote ambao tumewasajili msimu uliopita, work done is equal to zero. Hawajatupa kile ambacho tunakihitaji. Kwa hatuhitaji kurudia makosa. Na ndio maana tumetuliza vichwa, tunaangalia nani tumchukue. Tunachokifanya hivi sasa, acha waje wafeli, Mwenyezi Mungu aepushe mbali, lakini sisi tutimize wajibu wetu wa kuchukua wachezaji wazuri. Kwa hiyo tunachokifanya sasa, tunaangalia kwa mfano Kongo, nani beki bora wa Kongo, tunakwenda tunamchukua. Tunakwenda mfano Cameroon, nani mshambuliaji bora, tunamchukua. Tunakwenda mfano Ghana, nani kiungo bora, tunakwenda kumchukua. Sasa kumchukua mtu bora katika nchi husika ni lazima hilo jambo liwe gumu. Na kuna wachezaji wengine ninavyokuambia, yani sisi tunawataka na wazungu wanawataka. Kwa hiyo
Mnagombana.